Na JKT Tanzania pale kwenye uwanja wa KMC Complex, na hiyo mechi ni mechi yao ya mwisho kujiweka sawa ili waende wakavae Al Ahli Tripoli. Unaona hiyo mechi inaenda kuwajenga kwa kiasi kimoja au kingine, maanake alicheza game ya kwanza akatoka sare na watoto wa Ibenge hapo.
Nilizungumza mwanzo, ndio kana nilivyozungumza, wakakomenti, wakazungumza, nilisema kwamba Simba haikupata proper pre-season. Na hiyo kitu ingekuja kuwasumbua. Nilizungumza mapema toka wako kule walikoenda, nchi gani walikoenda?
Misri.
Misri kule Ismailia.
Yeah.
Nilizungumza kwamba hawakupata proper. Kwa nini? Kwa sababu timu yao kwa sehemu kubwa ina wachezaji wengi ambao ni wapya na wengi ambao ni vijana ambao bado hawajakutana mazingira ya kiushindani kama ligi ya Tanzania. Ni wachezaji wazuri, lakini walikotokea ligi zao hazikuwa ngumu na bora kama ligi ya Tanzania. Lakini bado ni vijana wadogo na hawana experience. Kwa hiyo walitakiwa wapate muda mzuri wa kujiandaa na mrefu kwa wakati ili waweze kuanza kwa kumba. Lakini pia walitakiwa wapate mechi nyingi zenye ushindani. Wenzao hawacheza mechi nyingi, wamecheza mechi 4 tu, lakini ni mechi hasa yani. Yaani mechi ambazo zinaweza kukupatia picha ya jumla ukaweza kuona. Ndio maana hata wameingia kwenye msimu ukiangalia kama kina Baleke, wakina Dube, ni kama vile walikuwa miaka miwili iliyopita kutokana na kipimo walichokipata. Kwa hiyo there is no way, lazima utumie hii kipindi hiki kuweza kutafuta mechi ambazo mwalimu zitampa nafasi ya kuweza kutengeneza kikosi. Mpaka leo ukimwambia alale amke, ana kikosi cha kwanza bado hajawajua wachezaji wengine, anawajua na vitu vingi anatakiwa vifanye ili aweze kuorganize. Kwa hizi mechi zinamsaidia kuendelea kujua timu yake ina nguvu kiasi gani, ina madhaifu gani na nani amtumie katika maeneo gani ili ampatie matokeo. Kwa hiyo wanafanya pre-season ndani ya mashindano.
Watu Ateba alivyokuja, Lionel Christian Ateba alivyokuja, watu wamemuimba sana, na game ya watoto wa Ibenge Al Hilal Omdurman akaonesha kwa kuscore goli moja. Unamwona ni Ateba ambayo alikuwepo USM Alger, ndio huyu sasa hivi na ataenda kuwasaidia Simba kwa kiasi kimoja au kingine.
Brother, mimi sio mshabiki, mimi najua mpira. Yaani mimi sio shabiki. Mashabiki ndio wanaanza kuambia atakuona pasi mbili tu. Yule mchezaji yule. Mimi sio shabiki. Mchezaji huwezi ukamwanalyze kwa mechi moja, mechi mbili, na ni mechi ya namna gani ambayo ameicheza ambayo unaweza kusema kwamba huyu leo sawa. No. Anahitajiwa aingie kwenye mechi ya ushindani. Timu iko serious na matokeo, unakutana na opponent ambaye ni mgumu, tucheze mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Kwenye kuanzia mechi tano ndio unaweza ukaanza kuona. So far so good, ni mchezaji mzuri. Lakini wakati mwingine tunafahamu kwamba mchezaji mzuri inategemea na amezungukwa na kina nani na timu gani. Unaweza kawa tunakumbuka wote mtakuwa mashahidi Fernando Torres baada ya kumchukua Chelsea hakufanya kitu. Kwa hiyo ni kawaida hasa kwa washambuliaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuweze kuangalia lile kundi linalomzunguka, viungo wake, mawinga wake, nini watakwenda kumuofa basi. Lakini so far so good, ni mchezaji mzuri ambaye ana experience kubwa kwa michuano ya kimataifa.
Hivi wekundu wa Msimbazi Simba unawaona wakifuzu shirikisho makundi?
Ni ngumu. Ingawa watu hawatapenda kusikia hivi, mimi napenda kuwa mkweli, sio rahisi. Wanaweza wakafuzu lakini wafanye kazi. Yaani sio kwamba eti wakae walale, no. Kikosi chao bado hakijawa imara kwa compare na Al Hilal, lakini ni timu ambayo ni timu kubwa, ina experience kubwa ya michuano. Washaingia robo finali mara kadhaa. Wanajua kucheza nyumbani na away, na hasa faida yao ni ya nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, wameweza kucement matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa hizo factors za nje ya uwanja wanaweza kufanya kitu, sababu hata ukiingia bwana, hii ni timu kubwa, ni Simba Tanzania hii, ongea ongea ni makundi ndio sio hatua za awali. Kwa hiyo inaweza kwenda kuwatengenezea kitu wachezaji wakaamini kwamba hapa tulipokuja sio sehemu ya kuingia na kutoka. Lakini kwa maana ya vikosi ukiangalia, kwa maana ya ubora, Al Ahli Tripoli ni bora kuliko Simba, lakini Simba anakwenda kama timu kubwa kama Real Madrid. Kuna misimu naiona haiko vizuri, lakini anafika mpaka finali ya klabu barani Ulaya kutokana na yale mazoea ya hiyo michuano ameshazoea, anaamini kwamba ni sehemu ambayo deserve kuweza kuchukua kombe.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru pia.
Asante.